Leo hapa mahakamani tulikuja kusikiliza ile rufaa namba 155 ya mwaka 2022 ambayo DPP alikuwa amekata dhidi ya maamuzi ya kesi namba 27 ya mwaka 2021 ambayo ilikuwa imemwachia Sabaya na wenzake sita katika kosa la uhujumu uchumi. Sasa baada ya kuwa wameachiwa ile Juni mwaka 2022, DPP hakuridhika na yale maamuzi, hivyo akakata rufaa kuja Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa alipokata rufaa, rufaa ile ikapewa namba 155 ya mwaka 2022. Sasa rufaa ile ilikuwa inakuja leo kwa ajili ya kusikiliza, na hii inatokana baada ya rufaa hii kuwa imeanza kusikilizwa mwaka 2023, na sisi hatukuridhishwa na ule mwenendo wa kesi nzima, na tukaomba marejeo kwa maana ya kupeleka revision mbele ya Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, ambayo baada ya kupitia mwenendo mzima wa shauri lilivyokuwa likiendeshwa katika Mahakama Kuu iliamua kufuta mwenendo mzima na kuirudisha rufaa hii sasa ije kuweza kuendelea kusikilizwa. Sasa leo rufaa hii imeitwa sasa kwa ajili ya kusikilizwa baada ya maamuzi yale ya Mahakama ya Rufaa kuwa imebatilisha mwenendo ule uliokuwa umeanza kusikiliza rufaa hii. Sasa leo tulipokuja mahakamani kwa ajili ya kusikiliza, DPP akaleta notice ya kuifahamisha mahakama kwamba hana nia ya kuendelea na rufaa hii. Hivyo mahakama baada ya kupokea notisi hiyo ya DPP imefuta rufaa hii rasmi leo hapa mbele ya mahakama. Rufaa ambayo inatokana na kesi. Kwa kilichofutwa ni rufaa nzima.